Tumeona makanisani watu wengi sasa hivi wanaingia katika wokovu kwa ajili ya kuvaa koti la wokovu na sio kuvaa chepeo ya wokovu. Wokovu umekuwa fashion. Kimgusa nakwambia mimi nimeokoka na mbinguni ninaenda, lakini angalia matendo yake, ndipo yatakapokuambia huyu hajaokoka. Kwa nini? Huyu amevaa koti, kavaa ngozi ya mbwa mwitu, ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo tumekuwa na watu wengi ndani ya kanisa wanasema nimeokoka, nimempokea Kristo na Kristo ni Bwana kwangu, lakini wamevaa ngozi za kondoo. Wokovu wameufanya koti la kupata ndoa. Wokovu wameufanya koti la kupata kazi. Wokovu wameufanya kuwa koti la kutaka waaminike. Wokovu wameufanya kuwa koti la kusaidiwa maisha yao. Na ndio maana ni rahisi wakiambiwa njoo kuna muujiza hapa, wanakwenda. Kwa nini? Wanataka muujiza, sio Kristo. Yesu alipokuwa anawalisha wale watu 5,000 walikwenda kwa wingi, na ni zaidi ya 5,000 kwa sababu walihesabiwa wanaume. Maana yake walikuwa zaidi ya 5,000. Imagine kama mtu alitoka yeye na watoto wake na mke wake wanakwenda kusikiliza neno, walikuwa wangapi? Yesu anawalisha, wanatamani ule muujiza uendelee, lakini hawataki kuwa na Kristo. Wanataka Yesu amfanye kuwa mfalme kwao ili waendelee kula mana, ila wasibebe msalaba wa kutafuta. Nini kilichotokea? Baada ya Yesu kufanya ule muujiza, aliwaacha akatoka. Ndivyo hata leo watu wanakwenda kwa miujiza, wanapokea miujiza, lakini Yesu anawaacha, wanabaki hawana Kristo. Kwa nini? Walifuata muujiza, sio Kristo. Ndio Wakristo wa leo wengi. Hapa tunaona Kristo anajaza watu 5,000 ambao wanataka muujiza na sio Kristo. Ndivyo hata leo tunajaza watu wengi kwenye makanisa kwa sababu ya kutaka muujiza na sio kumtaka Kristo. Hawa watu hawaendi mbinguni. Tunawapa vya duniani, vya mbinguni hawapokei. Kwa nini? Hawajaja kwa ajili ya vitu vya mbinguni, wamekuja kwa ajili ya vitu vya duniani. Ukishakubali kuanza kutumika, lazima ukubali kubeba msalaba. Lazima ukubali kufuata nyayo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome ile Wagalatia 5 mstari ule wa 24 mpaka 25. Aliyefika asome.
Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubiwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, Kwa Roho.
Haleluya. Wale ambao wamekubali kuwa Wakristo, wamekubali kumfuata Kristo, njia pekee ni nini? Kusulubisha miili yao. Na kwa nini wanasulubisha miili yao? Kwa sababu wanataka kutembea rohoni, kuenenda kwa roho. Nimetoka kusema hapo mwanzo kidogo kwamba nafsi inapoambatana na roho utafanya vya rohoni. Nafsi inapoambatana na mwili utafanya vya mwilini. Kwa nini? Vya mwilini asilimia kubwa vinatawaliwa na giza. Asilimia kubwa. Kwa sababu ni vya hapa duniani. Mfalme wa dunia hii anavitawala. Hivyo unahitaji kutembea rohoni ili uvitawale vya gizani, ili upate hazina ya gizani uweze kutembea navyo kwa utakatifu. Haleluya. Kumbe mali, kumbe chakula, lazima uanze kuvitawala rohoni kwanza, ndipo utembee navyo. Kwa nini? Yesu anataka utembee rohoni. Kwa hiyo kama huwezi kutembea rohoni na kama hujakubali kusimama na Kristo na kama hujakubali kubeba msalaba ukamfuata Kristo, bado na struggle, bado unatafuta. Haleluya. Unahitaji kubeba msalaba. Kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza, nafishaje mwili wangu? Oh, haleluya. Nikukubali kufuata ya rohani, nikubali kuhubiriwa na Roho Mtakatifu, nikubali kuelekezwa namna ya kuenenda na Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi tuliyepewa wa kutuongoza. Na hapa ndipo utaweza kutoka na kusema ni jambo gani linaweza kunitenga na Kristo. Kwa nini unatembea rohoni? Ulishakubali kufa. Kama ulishakubali kufa, maana yake mauti haina haki tena mbele zako. Mauti haina nguvu tena mbele zako. Dhambi haina nguvu tena mbele zako. Kwa nini vyote unaviona havina maana zaidi ya Kristo? Iwe ni njaa, iwe ni mauti, haiwezi kukutenga na Kristo. Iwe ni umaskini, haiwezi kukutenga na Kristo. Kwa nini? Umeshakubali kufa. Umekubali kubeba msalaba. Umekubali kusulubisha mwili. Hivyo tunapokuambia ingia kwenye maombi, ni kwa ajili ya nafsi yako, usipoteze. Sio kwa ajili ya nafsi ya mtu mwingine. Hata mtoto wako huwezi kubeba nafsi yake. Naye atasulubisha ya kwake ili aiokoe. Oh, hamjanielewa. Ayubu alikuwa anaomba, alikuwa ni kuhani, amesimama vizuri mbele za Mungu, lakini hakuweza kuokoa nafsi za watoto wake. Adui alikamata akaua watoto wake wote. Kwa nini? Watoto hawakukubali kusulubisha miili yao. Hawakukubali kubeba msalaba aliokuwa amebeba baba yao.
Kumfuata Kristo. Hakukubali kumlingana Mungu. Kwa hiyo kanisani huji kwa sababu unakuja kuonana na mtu. Huji kwa sababu unataka kuja kumwombea mtu. Huji kwa sababu unataka kuja kupokea muujiza. Upo hapa kwa ajili ya kuikomboa nafsi yako isipotee. Muujiza ni bakshishi au zawadi ambayo Mungu anakupa. Lengo hasa ni wewe kuikomboa nafsi yako, sio kupokea muujiza. Muujiza ni kitu cha kawaida sana mbele za Mungu. Mali ni cha kawaida sana kwa sababu anasema nimefanyika kuwa maskini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa hiyo kama unataka utajiri upo. Cha msingi mkubali Kristo ili uwe tajiri. Anasema vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Halafu amekuja amekaa ndani yako kama hekalu. Manake vyote vimewekwa chini ya miguu yako. Haleluya. Kwa hiyo huhitaji kuhangaika, unahitaji kumpokea yule anayetiisha. Huhitaji kuogopa kifo. Unahitaji kukubali kufa ili uione nafsi yako baadaye, ili umpokee baraka za milele, ili upokee uzima wa milele, ili upokee taji. Haleluya. Ninashangaa sana mtu unapokuwa unakimbia kimbia, unatafuta muujiza badala ya kumtafuta Kristo. Ninashangaa. Nakimbia leo, umetiwa huku utakimbia. Kesho unakimbia huku. Kesho unakimbia mashariki. Kesho unakimbia kaskazini, hapa haupo. Unaondoka unaenda magharibi, hapa haupo. Unaondoka unaenda mashariki, unasema haupo. Unarudi katikati, unasema haupo. Utaishia kutangatanga kwa sababu bado hujajua unayemtafuta ni nani. Na kama hatima yako ni kupata muujiza kwa ajili ya hapa duniani, hata shetani anautoa. Kwa hiyo usitishwe na muujiza. Usitishwe na muujiza. Tishwa na neno la Kristo ambalo ni upanga, linaua, linaweza kutawanyisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kutoka na kuishi kama Kristo alivyoishi hapa duniani. Mwingine anasema mimi ni dhaifu. Kweli sisi ni dhaifu. Hata Kristo alisema sisi ni dhaifu. Lakini yupo msaidizi alisema nitawatumia, ambaye ni Roho Mtakatifu. Inahitaji uamini, inahitaji ukubali kupokea Kristo ili Roho Mtakatifu aje ndani yako kama msaidizi. Na anapokuja Roho Mtakatifu ndani yako kama msaidizi, Mungu Baba anakuja ndani yako, Kristo anakuja ndani yako. Unatembea na ufalme wa Mungu. Unatembea kama mwana wa ufalme. Unatembea kama kuhani. Haleluya. Maana yake malaika wanakuwa wanakuzunguka. Mungu amezungukwa na malaika na wenye uhai wanne na wazee 24. Akikaa ndani yako kama hekalu, nini kinatokea? Lazima uzungukwe. Nilikuwa nasoma Waebrania nadhani sura ya 2 kama sikosei. Nasema mwanadamu ni nini Mpaka umemfanya kuwa mkuu? Ni nini? Anasema amekuja duniani si kwa ajili ya malaika. Yesu hakuja duniani kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya kukomboa malaika. Alikuja duniani kwa ajili ya kukukomboa wewe mwanadamu. Urudi katika ile position ya asili ya mtawala, ya kuhani, ambaye utaambiwa niambie mnyama huyu ni nani, utasema huyu ni simba, na anakuwa simba. Kwa nini? Ni mtawala. Ndio maana Yesu haoni aibu kusema wewe ni ndugu yake. Haoni aibu kusema wewe ni mtoto wake. Haoni aibu. Kwa sababu umerudi kwenye nafasi, umerudi kwenye position ambayo Mungu alitaka uwe. Leo hii watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba tayari walishapewa mamlaka duniani. Aliyekufa alikufa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Maana yake gereza la mauti, gereza la dhambi halina mamlaka tena katika maisha yao. Wamesahau. Oh, rabashanda rabasa. Oh, shaka. Wamesahau ya kuwa kwamba wamerudishwa kwenye position ya kuwa watawala. Bado wanaenda kusujudia kwa waganga wa kienyeji wakitafuta muujiza. Wamesahau nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuangalia msalaba. Unahitaji kuangalia msalaba. Ukiuangalia msalaba utaona umuhimu wa kumjua Kristo. Ndio maana katika ujumbe nikasema nguvu ya msalaba na umuhimu wa kumjua Kristo. Ni nguvu ya msalaba ndio itakayo kufanya uone umuhimu wa Kristo. Kwa sababu bila Kristo kukubali kufa msalabani, kwetu ilikuwa ni gereza la moto. Mamlaka isingekuwepo. Unahitaji kukubali kusulubishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Mkristo wa leo, kubali kusulubisha mwili wako. Kubali kutembea katika roho. Kubali kubeba msalaba na kufa. Kubali kuipoteza nafsi yako kwa ajili ya Kristo. Roho Mtakatifu anapokuambia fanya hivi, sikiliza, fanya kwa umakini. Tunaposimama madhabahuni na kusema tunahitaji kuingia kwenye maombi ya mifungo, sikiliza, unahitaji kuingia kwenye maombi ya mifungo. Ni Roho anayeambia makanisa. Makanisa ni nani? Sio jengo hili, makanisa ni wewe na mimi. Kwa sababu sasa hivi Mungu akishuka akasema na wewe kwa sauti, utasikia ngurumo, utasikia sauti. Nisikilize. Yohana, ukienda kwenye ule Ufunuo wa Yohana, alikuwa anasikia sauti za tarumbeta, si ndio? Lakini alikuwa na tafsiri neno linalotoka kwenye sauti ya tarumbeta.
Ndio maana akaandika kitabu cha Ufunuo. Mungu anaweza akashuka akaanza kuongea na wewe usimwelewe. Hivyo inafika anaamua kutumia watumishi. Ndio maana anasema nimeweka watumishi duniani, msipowasikia hao mmepotea. Hakuna fainali nyingine, ni hapa. Hii ndio fainali hapa duniani. Hapa ndio tunacheza mpira wetu wa mwisho. Kama hutacheza mpira wako vizuri hapa duniani, oh, jiandae, maana hakuna fainali nyingine. Ukimaliza hapo umemaliza, matendo yako yanaambatana na wewe. Hakuna tena kumjua Kristo, hakuna kuhubiriwa tena Kristo kisha kufa. Ndio maana anasema wamelala. Ukilala usikii, ukilala uongei, ukilala uoni kwa macho, ukilala ufikiri, kila kitu kinasizi. Mtumishi anaweza akasimama madhabahuni ukamwangalia kama mtu wa kawaida, akanena jambo ukaangalia kama jambo la kawaida kabisa, lakini Mungu ndio anapoongea na amemaliza kuongea. Na yawezekana ndio nafasi ya pekee umepewa ya kusikia ubadilike. Kwa nini? Kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuondoka kwetu. Mauti inakuja kama mwivi, ni ghafla unashtukia haupo duniani. Ni wengi wameondoka, hatuwaoni sasa. Na wengine hapa tunaongea wanaondoka, hawapo kwa muda huu. Kwa nini? Hawajakubali kusikiliza, hawajakubali kupokea, hawajakubali kuambatana na Kristo, hawajakubali kusulubisha miili yao. Tunasema Ijumaa ni siku ya maombi kwa ajili ya kuandaa mwaka mwingine unaokuja, hasa mwezi wa 11 na wa 12. Na tulianza mwezi wa 9 hapo kuandaa mwaka wetu. Lakini mtu bado atalala nyumbani. Atasema niko busy sana. Lakini mtu bado atasema nimetingwa sana kazini, nimechoka saizi, nikiangalia huu muda siwezi kwenda tena kanisani. Kama umetingwa, ni kweli huo umetingwa na Mungu anaona umetingwa. Lakini sio unasema nimetingwa halafu uko kwa shule unapiga umbea. Sio unasema nimetingwa, uko kwa Abdalla mnapiga stori za mpira. Unasema nimetingwa. Unahitaji kuja kwenye maombi. Nyakati tulizo nazo sio nyakati nzuri, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kuandaa maisha yako, ni nyakati za kuambatana na Kristo, ni nyakati za kukubali kusulubisha mwili wako, ni nyakati za kujitenga na dunia hii na kutafuta uso wa Mungu. Ni nyakati za kusikiliza sana Roho Mtakatifu anasema nini na wewe. Ndio nyakati tulizo nazo. Usiposikiliza umepotea. Tuko katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Ambao kama Wakristo tunahitaji kusikia sana Mungu anasema nini, Mungu anatupa maelekezo gani. Roho Mtakatifu anaweza kukwambia sasa hivi unatakiwa ukaombe, na Unasema ngoja niende kazini kwanza, au ngoja niende sehemu fulani, taomba baadaye jioni. Nisikilize, unapishana na maelekezo ya Mungu. Haleluya! Kubali kutembea rohoni. Kubali kutembea rohoni. Kubali kutembea na Kristo. Kubali kufuata nyayo za Kristo ambazo zitakusaidia. Ni bora wakucheke waseme yule bwana naye anaonekana wa rohoni sana. Wa rohoni sana. Ndivyo wanavyosema, eh? Huyu jamaa anaonekana wa rohoni sana. Atakuwa ameokoka yeye. Wangapi tumeona ameokoka? Ndivyo wanavyosema. Ni bora wakwambie hivyo. Lakini siku moja wataelewa kwa nini wewe ni wa rohoni. Siku moja watatambua kwa nini wewe ni wa rohoni. Tena ukimsikia mtu anakwambia habari ya kwamba huyu anaonekana wa rohoni, mwambie mimi ni wa rohoni. Na Mungu wangu ninamwabudu.